Jambo, leo tuko na MCA, MP, Women Rep na Governor. Tumekuja leo kuwarudishia shukrani kwa kura zenu mlizotoa siku iliyopita. Tutaanza na MCA. Makofi.
Wananchi eh.
Ye.
Wananchi yelelele.
Elelele.
Wananchi mwa.
Yelelelele.
Mwa.
So leo nimekuja, nimenyenyekea, nimekuja kwenyu kwa kunipigia kura, mmenipea hiyo cheo. Sasa nikienda huko nitafanya kila kitu yenye nimesema, ama vipi? Ama vipi?
Eh. Eh.
Sasa hii Kenya kwanza before 2 weeks napeleka kila mtu huko Dubai, tunaenda trip tukule tujibambe, ama vipi?
Eh.
Yelelelele.
Ilelelele.
Yelelelele.
Ilelelele.
Yelelele.
Sasa kila mtu, kila boma nataka mnipe majina, kila boma, kila boma ndege chopa, ama vipi?
Eh.
Hey.
Kutembea ni wapi?
Ni juu.
Majuu.
Yes.
Alafu sasa wanafunzi hivi tenye mnasoma sijui ni CBD, sijui ni C what, ni C what?
CBD.
CBC.
CBD.
CBC. Ah, ni CBC.
CBC.
Eh.
CBC.
Eh.
Hey.
Sasa hiyo CBC sasa mimi nitatoa hiyo. Nitaleta sijui ni ile ya ABCD ya ile ya kitambo, ile ingine yenye inakuja. Mnasikia?
Eh.
Ndio, ndio, ndio.
Nawapongeza sana. Lakini venye mnaniona kwanza mimi itabidi pia nimejitibu.
Hey.
Nikule hadi ngozi ikuwe brown skin, ama vipi?
Hey.
Ndio, ndio.
Yelelelele.
Elelelele.
Yelelelele.
Makofi, makofi.
Hey.
Haya, huyo alikuwa MCA wetu, tumkaribishe MP wetu.
Wananchi oye!
Oye.
Wananchi oye!
Oye.
Mi kama MP yenu General Alex nimekuja hapa kuwapatia shukrani sana. Sasa unaona hii mwili yangu saa hii?
Hey.
Itanona.
Yele.
Na mtamuona tena mimi.
Eh.
After next 5 years nitarudi tena.
Eh. Ah.
Eh.
Lakini saa hii nitashinda huko Dubai, sawa?
Yele.
Sema ria.
Ria.
Asanteni sana.
Eh.
Huyo alikuwa MP wetu, lakini tumkaribishe Women Rep.
Oe!
Oe.
Oye.
Wana wa mama na wa baba, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Leo mimi kama woman rep niko na furaha sana vile mulijitokeza mukatuchagua, na sasa leo tuko hapa kuwarudishia shukurani. Na nasema hivi, msiwe na wasiwasi, hii serikali hii tutawashika mkono, shida zenu tutaziangalia.
Hey.
Na kwa wamama wenzangu, mimi nikiwa kule kwenye bunge nitahakikisha hospitali ya kuzaa imejengwa kubwa ili tukaweze kuzaa, kuzaa, kuzaa.
Eh.
Hakuna kufunga watoto kwenye tumbo.
Hey.
Vile tumepata serikali mpya, ni lazima tutafanya mambo makubwa sana. Munasikia wa mama?
Hey.
Munasikia wa baba? Na nyinyi wa baba sasa kule nyumbani
Hey.
Eh.
mulifanya juhudi mkachagua hawa wa baba wenzenu, pia tutashirikiana na wao, na ninawaambia itabidi muoe mabibi watatu watatu sasa, maana
Kabisa.
Eh.
serikali hii tutarudisha unga chini, mafuta, sukari, na pia nyumba zetu tutakuwa tunapika na magasi. Sahi hakuna makaa wala sijui ni vitu gani hizi vidogo vidogo.
Ni mama, mama.
Eh.
Kwa hivyo ninataka tushikane mkono, hata tukiwa na shida tunahakikisha sisi tumeungana na tumefanya kazi kama serikali moja. Ama unasemaje wewe?
Hivyo.
Gavana wetu unasemaje?
Tunaweka vidole namna hii.
Na wewe MCA unasemaje?
Ria.
Uko pamoja na mimi?
Ria yelele pamoja.
Na wewe?
Mi hata nitaongeza mabibi wakae na wanne wanne.
Unasikia wananchi?
Serikali lazima ifanye kazi.
Unasikia?
Eh.
Kwa hivyo nyinyi wananchi msiwe na wasiwasi. Ukipigwa na bibi yako, ukipigwa na bwanako, uko na uhuru wa kuja kwa serikali na kutoa ripoti. Sasa hatutaruhusu kunyanyaswa tena.
Hivyo.
Hatutaruhusu kabisa. Kila mtu ataishi. Alafu pia sitaongea sana maana tuko na furaha, ndio maana.
Hey, hey, tunasherehekea ushindi.
Misele.
Asanteni wananchi.
Ah.
Tumebaki na wa mwisho, mkurugenzi mheshimiwa governor. Lakini nataka tumkaribishe kwa inaitwa makofi ya iria
Mwenyewe.
Ya kilo.
pamoja. Yaani si mnaelewa hiyo makofi?
Maua, maua.
Na hadi ya mchele.
Maua, tunaweka kila kitu.
Tunapambana hivi.
Kwa hivyo tunaanza. Maua, maua, maua.
Maua.
Haya, makofi.
Kama mvua, mvua, mvua.
Karibu gavana.
Wananchi oye!
Oye.
Oye!
Wananchi oye!
Oye kabisa.
Oye.
Nachukua awamu hii kushukuru nyinyi wote Ajili ya kuchagua bunge yangu na serikali yangu hii mnaona hapa, kuanzia kwa MCA, ile chama yetu ya Tuungane.
Eh! Ndio.
Si namna hiyo?
Tuungane. Ndio.
Hivyo.
Sasa ile yote wale wamesema, sisi tunaenda kuwapatia nyinyi wote na kuongezea kwa hayo tu. Mimi kama governor wa serikali yangu, ile ahadi yote tuliwaambia tutaweka, tutaweka. Si namna hiyo?
Amen.
Namna hiyo.
Yes.
Wamesema tutawajengea nini?
Hospitali.
Hospitali.
Watu wazae.
Kawaida.
Kabisa.
Na muzaane ile si ati kuchelewa.
Hakuna.
Hakuna mtu anataka kutupa mtoto yake kwa choo. Si namna hiyo?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hivyo.
Gavana, hakuna.
Kura ziongezeke.
Na mtu akitupa mtoto yake kwa choo tunamchukulia nini?
Sheria.
Sheria.
Sheria na masharti lazima afanye nini?
Ifuatwe.
Watu.
Sasa mimi niko na jambo lingine tena ya kufuata. Kama mimi kama governor, tuna wakulima wengi wanateseka mabarabara, usafiri na kuwa na matope. Hiyo matope wacha tutawachana nayo hivyo. Hiyo matope ndiyo ya kutengeneza kipawa ya watu kujenga magurudumu, kwa sababu kuna
Si matope tupande nayo mchele.
Okay, samahani. Ninahamishwa kwamba hapa matope tutaitoa tuweke lami, si namna hiyo?
Eh.
Sasa kama governor ninawashukuru nyinyi wote kwa ajili ya kunipa awamu hii tena niwatumikie, sababu mimi nitakaa kwangu ni kuingia kwangu lazima ukuwe na appointment. Namna hiyo?
Hivyo.
Mwambie huyu.
Hakuna appointment kuingia kwangu.
Okay.
Malango iko wazi, si namna hiyo?
Hivyo.
Eh.
Kila mtu akuje vile ametaka. Na ukitaka kuja, hata mtoto mdogo akikuja akitaka mkate na Blue Band ape.
Apewe. Apewe.
Na si serikali yangu si ya nusu mkate. Si unaona ya watu wote. Hao watu ni watu wa nguvu. Kama huyu kijana mrefu anamea akikula ugali mzuri na samaki, si namna hiyo?
Hivyo.
Eh.
Haya, mimi siendi kwa mengi. Nawashukuru nyinyi wote na tungoje ile siku ya kuapishwa mkuje kwa ama mtakuja nusu nusu.
Ah.
Nyinyi
Mbona hujamwambia huyu kuwa mama ataleta unga, baba alete samaki? Mwambie. Talk to him.
Hata hajamwambia ile weekend, kila weekend watu wakule nyama.
Huyu gavana.
Wananchi oye!
Oe.
Oye.
Msione na nyamaza kwa ubaya, natengeneza sauti yangu sababu iko maji pale na kunywa inaingia na maneno mzuri. Mama hapa ataleta unga na kila mtu akuja afadhali na samaki. Ukikuja na samaki moja na unga kilo moja, sababu unga ya bei ya unga tumefanya nini? Tumeshukisha, si namna hiyo?
Mimi na unga, yeye ataleta samaki trailer nzima.
Hivyo.
Wananchi oye!
Oe.
Iria.
Leo hii nafurahia sana. Mama wa kaunti yetu ako na unga na mimi nitakuja na trailer mzima kutoka Kisumu ya
Yes.
Elelelelelele.
samaki. Si namna hiyo? Wapi makofi ya governor?
Eh. Ah, eh.
Makofi tena, hiyo ni nusu.
Eh, eh.
Haya, mimi nawashukuru wote na tupatane hiyo siku na waalika wote, makabila yote.
Eh.
Mimi sichagui mtu, ama kuna watu tunachagua.
Yes.
Si unaona wewe umekuwa mweusi,
Tunachagua MC.
Eh.
Eh.
wewe ni mweupe, kila rangi,
Eh. Wote tutakula.
Rangile.
sababu chama ni
Ni chama.
Tuungane.
tu, fanya namna hii tu.
Fanya jambo moja.
Ungane.
Ungane.
Bas, asanteni.
Asante.
Ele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 .
Basi, yeah, gavana. Mimi nilikuwa nina gavana. Mimi nilikuwa najua walichagua kiongozi ambaye ana hekima.
Kabisa.
Unaona vile watu walikuwa wanakupigia makofi. Hii serikali yetu ni lazima ifanye mambo ambayo kila mtu akipita naona hakuna njaa.
Itaingia ndani hadi kwa kitanda ya mtu chini.
Yes.
Isafishe huko ndani toe kunguni.
Thank you so much, Governor.
Ya, asante.
Oh, mnaona?
Asante sana.
Asante sana. Tuungane jamani.
Yes, asante sana.
Hii serikali inataka iwe serikali ya nguvu. Hakuna kubaguana, hakuna mdogo, hakuna mkubwa hapa.
Kwa heshima yenu sasa nataka tuahirishe mkutano sisi wote.
Ehe. Lakini na party ni lini? Unajua ungewaambia kuna ng'ombe 40 na mbuzi 100. Sasa umewacha wameenda.
Wewe si unajua tuko na wale ile redio ya kufa, tuko na media.
Oh.
Tutaweka pale, tutatangaza pale hiyo siku kwanza.
Wacha tuende kwa meeting.
Thank you.
We shall have some discussion.
Thank you, thank you, our governor. Thank you.
I am here to get you intact. So sisi wote tushirikiane kwa ushirikiano, sababu chama ni nini?
Okay. Ni tuungane pamoja.
Tunga?
Tuungane. Asante. Well, it was a wonderful meeting.
Yeah.